Niseme tu kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ilishatoa miongozo huko nyuma ambayo inataka kwamba usomaji wa mita za maji uwe unafanyika wakati mtu mwenye mita, mmiliki wa mita anakuwepo. Si unasoma mmiliki wa mita hayupo, inatakiwa mmiliki wa mita awepo kwenye eneo la mita. Na kwa nini EWURA iliagiza hivyo? Ni kutokana na kwamba kulikuwa na malalamiko ya kubambikiwa bili, kwamba watumishi wa mamlaka mbalimbali wanafika mahala alafu anakuletea tu kwamba hii ndio bili yako. Sasa tukatoa agizo kwamba mita zinavyosomwa, kwanza mwenye mita awepo. Baada ya kusoma mita, mmesoma wote, inakuja utatuma ujumbe kwenye simu ambayo najua Watanzania wanaopata. Ule ujumbe unaweza kuwa unakuambia kwamba mita yetu tuliyoisoma inasema kiasi hiki, then ule ujumbe unaweza kukaa kama siku 2 au siku 3, kwa maana ya kwamba inatolewa huo muda ili kujadiliana kwamba hii bili ulioniletea sio halali au iko halali. Ukishakaa siku 3 bila majibu, ndio anakuletea bili halisi ya kulipa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo tunaona kama malalamiko yanapungua. Lakini kingine ambacho tuliagiza ni kwamba ni marufuku kwa mamlaka ya maji kukata huduma ya maji siku za weekend. Sababu huo unakuwa ni kama unyanyasaji. Kama mtu ana makosa, mkatie siku ambazo atakuja ofisini kutatua kosa ili huduma irudi. Kwa hiyo hii ya kusema mtu anakata siku ya Ijumaa saa 12 jioni, hiyo hairuhusiwi kitaratibu na hairuhusiwi kiudhibiti.
Nimeulizwa hapa kwamba kuna watu ambao wanafanyiwa wiring na watu ambao hawana hivyo vibali. Kwanza hilo ni kosa kisheria. Kanuni inaelekeza kwamba mtu atakayekutwa anafanya kazi ya utandazaji waya bila kuwa na kibali cha EWURA atatozwa fine, lakini pia anaweza akapata adhabu zote mbili kwa pamoja kutokana na severity ya hilo kosa. Sasa labda niseme EWURA tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba jamii inatumia hawa mafundi ambao wana leseni za utandazaji waya. Kwanza EWURA tunaelimisha. Tumekuwa tukitoa elimu kwenye kanda, namaanisha kwenye ofisi zetu za kanda mbalimbali, tukitoka kwenye mikoa mmoja hadi mkoa mwingine. Lakini pia tumekuwa tukifanya semina elekezi kwa wanafunzi ambao bado wako mavyuoni, ambao nia ni kutaka kutengeneza uelewa na pia kuwajengea uwezo wa kuweza kuomba leseni nyingi zaidi ili tuwe na mafundi wengi. Lakini zaidi ya hapo, EWURA imeunganisha mfumo wake wa utoaji leseni na mfumo wa maombi ya huduma ya umeme wa TANESCO unaojulikana kama NiConnect. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chote takriban miaka miwili nyuma, Mtanzania yeyote hawezi kuungiwa umeme bila ya kuwa amepitishwa kwenye mifumo hiyo miwili. Maana yangu ni nini? Unapokwenda kuomba umeme TANESCO, TANESCO watakupa listi ya mafundi ambao wako kwenye system. Huyo fundi ambaye yuko kwenye system ndo anawajibika kukufanyia wiring zako. Lakini nimeulizwa kwamba vishoka wapo. Ni kweli vishoka wapo, na hawa mafundi ambao wana leseni zetu pia huwa tunawafanyia udhibiti kama vile tunavyofanyia udhibiti TANESCO au mtoa huduma mwingine yoyote wa umeme. Kwa hiyo mafundi hao ambao wenye leseni tumekuwa tukiwakagua, na kwenye kaguzi zetu tuliwataka watuonyeshe kazi ambazo wamezifanya wao. Wanapoenda kinyume na taratibu hiyo, pia kanuni inaelekeza adhabu ikiwemo na kusitishwa kwa leseni ambazo tumewapatia. Tunatoa leseni, tuna renew leseni, lakini pia tuna mamlaka ya kufuta leseni ya mtoa huduma yoyote.
Sekta ya habari ni moja ya sekta muhimu katika kutoa taarifa sahihi ya masuala haya ya nishati na huduma za maji na nishati. Hivyo kwa kuanzia, hii ndio semina ya kwanza au mafunzo ya kwanza kwa wanachama wa JOWUTA wa mkoa wa Dar es Salaam. Ratiba zao zitakavyoenda, wataweza kuenda mikoa mingine kwa mujibu wa bajeti zao na ratiba zao, lakini msingi wetu ni kwamba kama ikiwezekana wanachama wote hao wafikiwe katika mikoa yao na kuelezwa yanayofanya na EWURA, na sisi kama JOWUTA tuko tayari kuendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba ushiriki wetu unakuwa wa kuridhisha. Tunachokiomba kama JOWUTA ni ili huyu mdau aweze kuendelea kufanya na sisi, ni sisi kuonyesha kwamba tumeelewa na tukatoa taarifa kwa jamii kuanzia leo na siku zingine kuhusiana na yanayofanya na EWURA kwa msingi ambao unaweza kuleta matokeo chanya katika sekta hii ambayo inatugusa wote.